Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Paula. Paula bana, yeye sasa hivi ameshaamua kuwa anatumia nguvu yake kumsupport Rayvanny. Anamsupport kwenye mziki wake anaofanya, kazi yake anaoifanya, japokuwa maneno ya watu yanakuwa wanasema kwamba Rayvanny atakuacha Paula. Kaa makini sana. Mimi nawaambia kwamba wasikutishe kwa sababu kama aliweza kuachana na Fahyma na akakufuata wewe, basi alikuwa na wewe ndio bora zaidi kuliko Fahyma. Kwa hiyo wasikutishe na maneno ya watu. Rayvanny sasa hivi naweza kusema ndo mwanaume ambaye Paula hawezi akafurukuta. Kwa hiyo inabidi afanye juu chini, aendelee kuwa naye. Sasa Juma Lokole yeye amekuja akaposti video ya mwanadada Paula akiwa anasikiliza ngoma ya Rayvanny. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfuata. Sasa watu wakasema kwamba hiyo ngoma hiyo yatakuja kutokee. Unaweza kujihisi kama vile umempata, kumbe mwisho wa siku aliyemwacha bado anamfuata, anaenda kwa Rayvanny. Kwa hiyo kuwa makini sana. Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo, hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuje tuone Juma Lokole akasemaje.
Najisifu umempata, kumbe alomwacha wanasema wala na taraka.
Baada ya kuposti hiyo video, Juma Lokole akasema kwamba birthday girl akienjoy mziki wa mpenzi wake, kwamba birthday girl akienjoy mziki wa mpenzi wake. Comment za watu zimekuwa nyingi sana hapa. Baada ya kusema hivyo, kuna huyu hapa anasema kwamba kama wewe unampenda Ala, okay. Anasema kwamba huyu ndiye Paula wa Insta, sio yule wa Sabasaba kwenye maonyesho, maana Sabasaba sio Paula kabisa, yule si ni nani? Watu wanakuambia waliomuona Sabasaba Paula sio huyu ambao anamuonaga Insta. Yule waliomuona Sabasaba ni tofauti kabisa, watu wawili tofauti. Huyu anasema kwamba jamani wewe du, mna vituko jamani. Wanasema kwamba wewe ndo umemfundisha ujue. Wanasema kwamba umesahau na kamdomo kake, sura yake ilivyokuwa. Du, kwa kweli huyu ndo wa Insta, wa Sabasaba hatumjui sisi. Wanasema kwamba Juma wewe mnafiki sana, kwani hiyo nyimbo inasemaje yenyewe? Akasema kutana naye live utakimbia. Mimi nimemwona Sabasaba, Paula sio mzuri hivi. Wasema kwamba anajichekesha mwenyewe, si anacheka na nini. Wasema kwamba huyo sio wa Sabasaba jamani. Wa Sabasaba alikuwa sio mzuri hivyo jamani. Mitandao hii du, unaweza kumkufuru Mungu kwamba mimi kwa nini nimeumbwa hivi. Huyo anasema kwamba wifi yetu huyo mzuri. Anasema kwamba sawa mzuri, lakini kwa Fahyma haingii hata mara tano. Mtoto bado mdogo, mtoto akinyakyusa amekolea, anaona shule. Mtoto mara tano haingii hata mara tano. Mtoto penzi la Kinyakyusa limemkolea, hata shule sasa hivi hakumbuki. Nimesema kwamba huyu anemdanganya akicheka atakuwa mzuri kama jamani, watu wanamtukana mtoto wa watu. Anasema kwamba Paula mzuri jamani, asikwambie mtu, yuko vizuri sana. Anasema kwamba wa Sabasaba mbona sio huyu jamani? Mimi nimemwona live Sabasaba jamani, nilishtuka, sio huyu. Anasema kwamba sikipendi hiki kiume kiukweli, mimi simpendi kutoka moyoni. Anasema kwamba I swear, huyu ashukuru filter, the kid is not even pretty, let me not start kwenye bode chai. Anasema kwamba huyu mtoto ashukuru filter kwa sababu sio mzuri kabisa. Kwa hiyo watu walikuwa wengi hawajamuona Paula, walikuwa hawajakutana naye, lakini ni mzuri bana. Nyie seme unapopiga picha mtandaoni lazima kidogo uongezee manjonjo fulani hivi, uongezee kama ni mwanga nini, mafita kama yote, ili iweze kupendeza. Na hisi kwa madada wengi wanafanya hivyo, lakini sisi wanaume ukipiga picha kwa edit kwa ongezea uzuri, basi unakuwa na matatizo, unakuwa sio mwanaume lijali, unakuwa na tatizo lako linalokusumbua. Kwa hiyo kusema kwamba Paula sijui tofauti na yule wa Instagram, wengi tu ukija kukutana nao live, maisha yao yale ya picha za Insta na za live, unasema utashangaa, utasema mbona huyu sio yeye yule ambaye namuonaga Instagram. Umeona? Kwa hiyo ni wote, sio tu Paula mkaanza kumwataki mtoto wa watu kwamba si kabadilika si ni nini. Huyu anasema kwamba huyu naye mimi ananikera, anasema kwamba mdomo wake jamani, anasema kabinti special. Okay. Anasema kwamba anafanana mama yake sana, mashallah. Anasema kwamba yani haya mambo hayana muda basi. Akasema kwamba chui chai wake, anasema kwamba na kweli mwenzangu sie mahawala hatunaga taraka.
Sisi tunarudiwaga muda wote. Akasema kwamba mabadili pozi mzee, akasema kwamba kameanza kutoka vigongwe vya kifuhoni, kamekomaa, ala akuongoze. Akasema mnunulie zawadi au gari au nyumba, happy birthday uncle. Anasema kwamba hivi huo ujumbe ameelewa jamani? Juma mtoto anasikiza wimbo ambao haumuhusu kabisa. Anasema kwamba tuwape miezi mingapi jamani ili waweze waachane. Anasema kwamba binti mzuri huyu. Anasema kwamba endelea kuota tu wewe. Anasema kwamba unamaanisha nini mama? Jaidani anarudi tena? Mbona huo wimbo siuelewi? Kwamba siku zote mtalaka atongozwi. Kwa hiyo huenda kushangaa RAYVANNY akawa anaenda mdogo mdogo anaenda kupasha kule na wewe ukabaki unatoa chozi. Anasema kwamba na bado atakonda sana, sura kama embe msumari. Anasema yani kamekondeana kwa sababu ya RAYVANNY. Anasema kwamba kwa hiyo Feima Paula bado sana kwa sura yako hiyo, kwa Feima haujamfikia. Anasema kwamba wa kawaida sana huyo mtoto, nimekutana naye Sabasaba jamani, hizi cream du na filter shikamo. Wasema kwamba Juma Lokole haka toto haka katakuja kajute kumjua RAYVANNY kwa sababu mimi naamini hatudumu nako. Watu wanamtishia. Of course maneno ya watu ingekuwa yana nguvu kiasi kwamba hadi mwenyewe unaweza kuamua kwa hisi ni ukweli unaoyaongea watu na ukweli ndani yake. Japokuwa inaweza ikatokea pia watu wakiongea sana, wakiwa wanakuongea kitu fulani, wanaongea kitu fulani, unaweza kutokea na ukabaki unasema kwamba ningejoga nikawasikiliza watu. Lakini nakwambia sometimes usikize moyo wako unasema nini, usikilize nafsi yako inataka nini. Ukisikiliza maneno ya watu sometimes huwezi kufika unakotaka kufika. Kwa hiyo ukimsikiliza huyu hapa anasema nini, huyu hapa anashauri nini, huyu anasema hiki na hiki, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana wewe kufika kwenye malengo yako. Ni vizuri sometimes ujisikize mwenyewe moyo wako unataka nini. Kwa hiyo Paula, wewe wasikusumbue, wasikutese, wasikunyanyase maneno yao. Uendelea, shikilia msimamo wako. Umempenda RAYVANNY, RAYVANNY kakupenda. Cha msingi ni kutengeneza tu mbinu za kuweza kudumu kwenye mahusiano yenu, kusikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo mimi nakwambia endelea tu na huyo mpenzi wako na wala usiumbishwe na maneno ya watu. Kwani kuachwa utakuwa wewe wa kwanza. Washagaachwa wangapi toka dunia imeumbwa? Wewe sio wa kwanza. Wapo wengi sana ambao washagaachika kwenye ndoa zao. Watu wapo wengi ambao wameachana, wana siku mbili mnaachana, vitu kama hivyo, na wakawa wameshatambulishana hadi kwa wazazi wao, kwa ndugu zao. Kwa hiyo sio jambo geni, hata kama ukitokea mkaachana, wewe utakuwa wa kwanza. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Na wewe kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia kabisa unakuwa unapata update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku, kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.